Zako zilizo kuu. Bwana Yesu, ukapate kujiachilia kwetu siku ya leo, ili Bwana tukapate kupokea kutoka kwako. Twajiweka wakfu kila nafsi iliyoko mahali hapa asubuhi hii. Ninaomba kila mmoja uliyemleta akakutane na wewe, nawe Bwana ukakutane na haja za mioyo yetu. Nami najitiisha chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako, nikiomba Bwana ukanitumie kama chombo chako kwa ajili ya kuwakilisha yatokayo katika kibao cha moyo wako. Naomba neema yako ikanitoshe kuweza kusimama na kuweza kusema, hata pia kuweza kuachilia yale makusudio yako ambaye kwa hayo umetupa kuishi. Na kwa utukufu wako Baba, najiweka wakfu nikikabidhi na kanisa watumishi wako mikononi mwako. Naomba neema yako sasa ikatoshe kwetu. Roho Mtakatifu kasimame katika nafasi yako kama mwalimu, na malaika mnaotumika pamoja nasi mkasimame katika zamu zenu kwa ajili ya ibada hii takatifu. Twajiweka wakfu mikononi mwako, ni katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen. Shangilie Bwana ukikaa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ya pekee ambayo ametupa ili tuweze kukaa mbele zake, tuweze kujifunza kutoka kwake. Mtumishi wa Mungu Amos, Mungu akubariki, karibu sana. Amina. Na wengine wote, mtumishi wa Changa na Mabandiko, karibu sana. Mungu akubariki kwa kufika. Na watumishi wengine, Christina, Mungu akubariki pia. Na wengine wote, Mungu awabariki kwa kuwepo siku ya leo. Eliza, Mungu akubariki. Mtumishi wa Mungu, neema Mungu imetosha, tumeweza kukutana tena. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupa nafasi hii ya kuweza kukutana katika yale machache ambaye anakuwa nayo kwa ajili ya kusema nasi. Ninaamini kabisa kwamba liko jambo ambalo anakwenda kusema nasi na kututendea, ikiwa ni sehemu ya kutuvusha kutoka katika utukufu mmoja na kuingia katika utukufu mwingine. Jambo la msingi la kufahamu ni kufahamu majira na nyakati ambazo tunazoishi, ambazo zimefutika kwenye uso na ufahamu wa mwanadamu. Na sio mwanadamu tu, kanisa. Na sio kanisa tu, watumishi. Hili ni jambo la msingi ambalo ni vyema tukakumbushana kwamba tunaishi katika majira gani ambayo ni majira yamebeba hatari. Binafsi nina mashaka kama kizazi hichi chetu sisi, wachana cha watoto wetu, cha kwetu sisi, kama kitapita bila Yesu kurudi. Nina mashaka. Sisemi kwamba atarudi. Msiende kwanza kusema oh, mtumishi amesema Yesu atarudi kabla sisi hatujafa. Nasema nina mashaka kwa sababu ukiangalia matukio yanayotokea, mambo ambayo yanayoendelea, Yesu yuko mlangoni. Yaani yuko hapa anakuja. Kitu ambacho kinanipa mashaka zaidi, mbali na kuwa na mashaka kwamba Yesu anaweza akaja kabla sisi hatujazeeka, hata kufa hatujafa, labda kama mtu atakufa sasa, lakini naamini kwamba haya macho yetu yanaweza yakamuona kama tutakuwa moja kwa wale tutakaochukuliwa. Kwa hiyo tusije tukaishi kwa kusubiri tusije tukaishi kwa shangwe za kusubiri unyakuo na kumbe tushanyakuliwa. Ikisema tushanyakuliwa, nimeshachukuliwa, niko upande wa pili. Kwa hiyo hata unyakuo utakapotokea sitakuwa na sehemu. Bali tuishi katika nafasi ambayo ni ya tahadhari. Hiyo ndio ambayo tunatakiwa, yani tuishi katika nafasi ama kwa wakati ambao tunauwekea angalizo katika kila tunachokifanya. Kwa nini nasema kwamba tusiishi kwa kusherehekea kusubiri unyakuo? Yesu anarudi kutuchukua, Yesu anarudi kutuchukua, na wakati tushanyakuliwa tu. Ni kwa sababu kanisa leo linaishi chini ya kiwango cha neema. Yaani neema ina vipimo, na vipimo vya neema, Mungu Yesu Kristo alisema neema yake itutoshe. Paulo alisema neema yake itutoshe. Aliambiwa neema yangu ikutoshe. Maana yake nini? Neema yake Mungu ikae kwenye maximum level, kwenye hatua ya kile kiwango cha juu cha mwisho, ndio imtoshe.
Hata hapo Yesu alipokuwa anasema naye, ni tayari kulikuwa na mapungufu ndani yake. Kwa hiyo akawa anaambiwa vuta soksi polepole polepole, neema yangu iweze kukutosha. Na kwa nini nasema kwamba ilikuwa tayari kuna mapungufu kwake? Ni kwa sababu alikuwa anang'ang'ana kushughulikia mwiba, akaisahau neema. Na kanisa leo linaishi chini ya kiwango cha neema. Sio kupungukiwa na neema. Kupungukiwa na neema huko bado kwenye neema bado. Kwa hiyo una kiwango fulani tu, ama tunakuwa kwenye kiwango fulani. Kwa hiyo inatakiwa ninaposhtuka alafu nikaanza kwenda, neema ile inapanda na kuendelea kutosha ndani yangu mpaka ifikie mahali. Lakini nasema kwamba kanisa linaishi chini, yani limeondoka kwenye neema. Sasa mimi sielewi sasa, hayo ndiyo mashaka makubwa ambayo mimi binafsi ninayo, si kwa watu wengine, hata kwangu mimi mwenyewe. Nikimsihi Mungu atujalie neema sasa ya kuweza kuto kusherehekea unyakuo ambao unaokuja, kwa sababu watu waliookoka tunapoona dalili tunaona kwamba sisi haituhusu, inatuhusu, inatuhusu. Tunapoona dalili tunaweza tukatiana moyo ya kwamba sisi hiyo haituhusu. Mungu ametupa sisi kuona dalili kwa sababu sisi tutakuwa tunachukuliwa tunaenda nyumbani. Neema ya Mungu iweze kutosha. Ni wakati ambapo kanisa linatakiwa liweze kuchukua nafasi yake, kukaa kwenye nafasi yake, ili kuruhusu lile kusudi la kanisa ambalo Kristo kwa kusudi hilo ndio maana alikuja kulizaa kanisa liweze kutimilika. Nikisema tunaishi chini ya kiwango ni kwa sababu leo nyumba zetu za ibada zimegeuka kwamba kuwa ni mahali pa kuentertain. Ni kama vile mtu anaenda kwenye hoteli kwenda kujiburudisha. Nimechoka, naenda kwenye hoteli kujiburudisha, ninywe soda, ninywe juisi, alafu niondoke niende zangu nyumbani. Kwamba akiondoka pale akaenda nyumbani, ile juisi itaenda chooni, kile chakula alichokula kitaenda chooni, fahamu na mawazo yataondoka mahali pale. Akifika nyumbani atakuwa na mawazo mengine na mambo mengine. Kwa hiyo ule muda wa kuburudika umeisha. Kwa hiyo kanisa linaishi kwa mfumo huo ndani ya kanisa. Lakini kanisa lazima tubadilishe mfumo na tugeuze nyumba ya Mungu kuwa nyumba ya ibada, mahali ambapo pataweka alama ndani ya moyo wa mtu atakapokuwa amefika kwenye nyumba hiyo ya Mungu, kwamba hata akiondoka hataenda chooni, kwa maana yake kwamba hata discharge, hataondoa kile ambacho alichokipokea. Lakini mara nyingi tunakuta ibada ya sisi wana wa Mungu inaishia kwenye mlango wa kanisa. Kwa nini inaishia kwenye mlango wa kanisa? Nasema hivyo kwa sababu wale ambao wana liturujia zao haiishii kwenye mlango wa kanisa, kwa sababu liturujia zao zimekaa kwenye mioyo yao. Lakini sisi ambao ni kanisa ambaye Roho wa Mungu anasema kila siku katika ule upya wa kusema kwake kila itwapo leo. Kwa hiyo kile cha nyuma kinakuwa kimeshaondoka, kimeenda. Na hiyo ndio inasababisha ya kwamba kama tumeshindwa kuhifadhi, ina maana utendeaji kazi unakuwa haupo, na ndiyo maana kiwango kinashuka kila itwapo leo, na ndiyo maana tunafika mahali tuko chini ya kiwango cha neema. Kwa hiyo tunahitaji neema yake Kristo ituwezeshe kanisa kama kanisa. Nikisema nasema na ulimwengu, kanisa la ulimwengu. Kanisa liweze kurudi kwenye nafasi yake. Na ili kanisa lirudi kwenye nafasi yake, kuna mtumishi wa Mungu mahali anatakiwa akae kwenye nafasi yake. Maana kanisa liweze kurudi kwenye nafasi yake wakati yule mtumishi anayetakiwa kusaidia ama kutenda kazi ama kufanya kitu kwa kanisa kurudi kwenye nafasi yake ameshindwa kusimama kwenye nafasi yake. Sasa tunapoliona kanisa kwamba linafeli, ina maana watumishi sisi tumefeli. Hatuwezi kusimama tukiwashutumu watu. Lazima sasa vidole vianze kutugeukia sisi. Kwa sababu kwa nini kanisa likae chini ya kiwango cha neema? Kama kanisa linakaa chini ya kiwango cha neema, mimi mtumishi wa Mungu nimekaa wapi? Kwa sababu haiwezekani nikakaa kwenye neema wakati kanisa linakaa chini ya neema. Basi hata kama watakuwepo wamekaa chini ya neema, kuna watakao kuwepo wamekaa kwenye neema. Lakini tukiangalia kwa dalili zilizoko leo, kuna mashaka ya wachache ambao ndio walioko katika neema. Tena na kuwepo kwao kwenye neema bado kuna suasua. Sisi kama watumishi wa Mungu tunadaiwa hilo. Na tunadaiwa hilo kwa sababu Yesu anarudi kuchukua kanisa lake. Mimi nitadaiwa na Na wewe utadaiwa. Mimi nataka nisimame kwenye zamu yangu na nakutaka na wewe usimame kwenye zamu yako. Mungu anatupa neema hii ya sisi kuweza kukutana ili aweze kusema na sisi katika yale machache ambayo ya kututengeneza sisi ili tuweze kuinuka na kwenda kufanya sawasawa na mapenzi yake, ili kulisimamisha kanisa lake. Anaporudi akute kanisa lake liko sawa. Narudia tena, niliyasema haya chuoni na narudia hapa. Utumishi ambao tunaokwenda kutumika nao sio utumishi tuliozoea kutumika nao, na sio utumishi ambao unaotumika sasa. Hilo mimi nasema hata kama mtu akitaka kuelewa elewe, na mtu asipotaka kuelewa asielewe, lakini tunasemaga wakati ukuta. Kipindi kimefika ambapo sasa Mungu anakuwa mkali. Yaani sasa hivi lugha anayoizungumza ni kali. Ni wiki sijui ni gani hapa akasema, na nilifundisha hilo somo, ni vile sikulifundisha kanisani, nilifundisha kwenye mtandao. Akasema kabisa, akasema kanisa limefika mahali sio la kufundishwa tena. Yaani tumefika mahali kufundishwa imeshindikana, maana ametoa, amefundisha, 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 watu hawataki kubadilika. Kwa hiyo anasema sasa anainua kiboko kwa ajili ya kutengeneza. Yule atakubali kutengenezwa na kiboko ndio atakayebaki. Yaani sio kubaki wapi, ndio atakayebaki kwenye system ya Mungu. Ni ngumu sana. Na leo tunaona hata sisi watumishi wa Mungu tunatengeneza mifumo yetu kwa ajili ya kuwabeba watu tuwe na waumini ndani ya kanisa. Lakini tunaenda kudaiwa. Watumishi tunaenda kudaiwa watu. Ndio ile ambayo tunasema, hata Edward ametoka kusema leo asubuhi tulipokuwa kwenye kikao, ni afadhali nibaki na mtu mmoja ambaye atakubali ili aingie mbinguni, nitakuwa na taji kwa ajili ya mtu huyo niliyeng'ang'ana naye, kuliko kubeba watu 1000 ambayo watanisababisha mimi nikaanguke kwenda jehanamu, nikose taji yangu. Kwa hiyo ni afadhali kuwa na mtu mmoja. Kwa hiyo neema Mungu itutoshe sisi watumishi wa Mungu, tufahamu ya kwamba mwenye kanisa lake, sisi hatuna kanisa, mwenye kanisa lake alitubebesha dhamana ya kanisa lake, alitukabidhi mzigo wake. Sisi ni kanisa, sisi ni watumishi wa Mungu ambapo tumepewa nafasi, lakini kwa kutokuwa makini kuna mahali shetani anatunyang'anya bila sisi kujua. Na anatunyang'anya kwa sababu nafasi hiyo anaipata kwa sababu kuna makubaliano ambayo tulikubaliana na Mungu, tumeshindwa ama tunashindwa kuyatimiza. Tunaposhindwa kuyatimiza, tunatoa nafasi. Sasa yale makubaliano walikuwa nao wale wakashindwa mmoja akashindwa kuyatimiza, ndiyo yakasababisha kumzuilia huyo mmoja asije akapata nafasi. Sasa tunaishi katika utumishi ambao unabebwa ama unabebwa na yale makubaliano ambayo yamejenga ama yamezalisha agano kati yetu sisi na Mungu, ili kwamba kila mtumishi anayetumika atambue ya kwamba hatumiki kwa sababu anatumika tu, anatumika kwa sababu yuko ndani ya agano fulani, na lile agano limetokana na makubaliano. Tukisema makubaliano, linatokana na kwamba nilikubali. Sasa nilipokubali alafu nikashindwa kukaa kwenye yale makubaliano, inampa shetani nguvu na mamlaka ya kuuzuia utumishi wangu nisiweze kutumika. Sasa sio kwamba inanizuia nisiweze kutumika, kwa hiyo nitakaa benchi, nitaonekana kwa uso wa damu na nyama natumika. Na huo ndio utumishi ambaye tunatembea nao, kiasi ambacho leo hii tunaona watumishi ni wengi. Lakini mimi narudi tu kusema watu waingie kwenye maombi, waombe, wamuulize Mungu. Kama mtasema wale ambao wanaoonyeshwa wanaopelekwa huko kuzimu ama wanaopelekwa mbinguni wanasema uongo, binafsi ingia kwenye maombi uombe, ili uweze kujua ya kwamba wanaoingia mbinguni ni wakina nani. Ndipo sasa tuweze kujua ya kwamba je, tunatumika katika yale makubaliano? Tunatumika ndani ya lile agano? Hatutumiki ndani ya agano. Ndio maana kwamba kwa sababu tuko nje ya makubaliano na agano, tunazuiliwa. Tunazuiliwa kiasi ambacho hata sisi wenyewe ambao ni watumishi tunasimama na kukubaliana na kizuizi. Kwa hiyo kizuizi kinakuwa sehemu ya maisha yetu. Hata ukijaribu vipi unajikuta huwezi kupenya.
Ndio Odinga huyu sasa unamwona. Yeye ameingia naye amerithi, lakini hawezi. Yaani imeshafika mahali ni kwamba hawezi. Sijui labda itokee itakapotokea, lakini hawezi. Kwa historia ya nchi hiyo ninavyofahamu ni kwamba hicho ni kiapo kiliapo kwamba hawezi. Sasa tunatumika, lakini shetani ana kiapo ambacho aliapa ama anaapa anapomshikilia mtu. Usifikiri kwamba shetani ni mjinga, kwamba atakuja tu akuondoe pale kwenye kusudi la Mungu alafu kisha aanze kwenda na wewe. Anaweka kiapo kwanza kwa wale wanaokufuatilia na mapepo hayo sasa, kwamba hakikisheni huyu hatasimama katika ile nafasi ambayo alitakiwa kusimama, ama hatafanya kile alitakiwa kufanya, ama hivi ama hivi. Kuna kiapo. Kwa hiyo wale mapepo wanapofanya ile kazi, wanafanya kazi kutimiza kile kiapo. Sasa mimi kwa kukaa kwangu kivaruvaru na kwa kutokuelewa, najikuta na mimi naingia kumpa shetani kutimiza kiapo chake, kwa sababu wale mapepo wanafika mahali pa kuniweza mimi, kwa sababu mimi nashindwa, siwezi, kwa sababu nimeshindwa, nimeondoka katika ile makubaliano. Sio shetani ataniondoa mimi kwenye makubaliano, ni mimi kwa kushindwa kusimama katika makubaliano ndio naitoa nafasi. Yeye ndio anani. Sasa nikishampa ile nafasi tu, ndio hapo anaweka yeye sasa. Na niingiza kwenye makubaliano yake, anaweka agano lake. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tunafanya kazi ya Mungu, tunatumika. Watumishi tuko ni wengi sana sasa hivi, lakini kwa ukweli ni kwamba kazi haitendeki. Kazi ambayo Kristo Yesu alikuja kuifanya hapa duniani, sawa sawa na ile Yohana sura ya waraka wa Yohana wa kwanza sura ya kwanza sura ya 3 mstari ule wa 8b, kwa kusudi mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za adui shetani, haifanyiki. Ndio maana ukisimama ili kuvunja kazi ya adui shetani, unakuwa adui wa kila mtu. Unakuwa adui wa kila mtu. Unakuwa adui hata wa watumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Hao watumishi wako kwenye makubaliano hayo ya shetani. Kwa hiyo hawawezi kuwa kwenye makubaliano haya wakati wao unakuwa kwenye makubaliano haya. Alafu na sisi tunapofika mahali tukaona hivyo, tunatetereka, tunashindwa. Lakini nataka kusema hivi kwamba katika utumishi ambao tulioitwa kufanyia kazi, tuna makubaliano, tulikubaliana na Mungu kwa sababu tulipoitwa tulisema ndio. Alafu ikatuingiza kwenye agano. Na ilivyotuingiza kwenye agano, tunadaiwa kwenye agano hili. Na hilo ndilo ambalo tunalokwenda kujitolea hesabu kwamba ni kweli ulifanya. Tumezoea kwenye Mathayo tunasema kwamba watakaoambiwa kwamba nyinyi mimi siwajui, tulitoa pepo kwa jina lako siwajui, ni hao manabii au ambao tunaosema manabii wa uongo. Hapana, ni sisi. Ni sisi ambayo tutatumika kwa mfumo ule ule wa kwake, lakini hatukuzaa faida kwake. Na ili nitambulike kwamba ninatumika, niko ndani ya agano la utumishi wangu, matunda ndio yanatakiwa yazaliwe. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa kuzaa matunda yale yapasayo toba. Kwa manake tunatakiwa kuzaa matunda, kuzalisha watu watakao kuwa na kugeuka ndani yao, sawa sawa na jinsi neno linavyosema, tuvae nia ile ile ya Kristo, kwamba watu waliokuwa wamevaa nia nyingine waweze kugeuzwa na kuvaa nia ya Kristo. Hapo sasa ndio nikifika pale atasema wewe nakutambua. Kwa nini? Nia yangu niliiona kwa watu, nilijiona ndani ya watu, nilipata makao ndani ya watu, na wengine washatangulia wamefika. Kwa hiyo karibu mtumwa mpenzi, mtumwa wangu mpendwa, ninayependezwa na wewe, uingie kwenye raha ya milele. Mtu anaelewa anasema nini? Sasa sisi kama watumishi lazima tutambue ya kwamba kuna jinsi ambavyo tunatakiwa ama tunapashwa kukaa katika lile agano la utumishi wetu pasipo kuangalia hali wala mazingira wala nini. Tukiangalia tunaona jinsi gani ambavyo tumeona hali imebadilika kila mahali kwenye makanisa na kila mahali hali imebadilika. Kristo anatukanwa sana. Yaani Kristo anatukanwa na kudhalilishwa kupita maelezo. Lakini yuko wapi mtu anayeweza kusimama akasafisha lile jina?
Tutasafisha lile jina kwa yale ambayo tutakayofanya katika yale makubaliano tuliyokubali kusimama na kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni utangulizi nilijaribu kuweka, lakini neema ya Mungu inatosha. Tunakwenda kujifunza somo linalosema